Namba zimebeba siri kubwa sana katika maisha yetu. Katika somo la leo utakwenda kujifunza tabia za watu kulingana na tarehe ya kuzaliwa. Kama tunavyojua kwamba tarehe za kuzaliwa zinaanzia 1 mpaka 31, lakini wataalamu wa mambo ya namba wamezigawanya tarehe hizi katika makundi 9. Hivyo wewe utakwenda kujiangalia unaangukia katika kundi gani kulingana na tarehe yako. Tukianza na kundi namba 1, ambapo hapa tunapata watu waliozaliwa tarehe 1, 10, 19 na 28. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa wana asili ya kutawala. Huwa wanajisikia kama wafalme kutoka ndani ya nafsi zao. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa wanataka kufanya kazi kwa namna yao wenyewe, yani kwa namna ya kipekee. Wamejikita sana katika maisha yao ya kibinafsi na ya kitaaluma. Watu hawa huwa wana maono ya wazi kila wakati. Na pia watu hawa bwana huwa wanajua nini cha kufanya. Ni watu wazuri sana katika kazi za siasa na usimamizi kwa sababu wamebarikiwa sifa ya uongozi. Kama unajijua umezaliwa tarehe hizo, hebu dondosha like yako ya nguvu hapo na comment ili tuweze kutambua uwepo wako. Katika kundi la pili hapa tunawapata watu waliozaliwa tarehe 2, 11, 20 na 29. Watu hawa bwana huwa wana hisia kali sana. Wanapokuwa katika hisia kali huanza kulia huku wakitazama movie au maigizo ya hisia au kitu chochote ambacho kitawaletea hisia. Mara nyingi huwa ni wepesi sana kuamini watu wengine. Watu hawa pia huwa wanakabiliana na vikwazo katika maisha yao wenyewe. Huwa wanazua matatizo katika maisha ya wengine, yaani wanafamilia. Watu hawa si wazuri katika kueleza hisia zao kwa wengine. Yaani ni vigumu sana kujieleza vile wanavyojisikia kwa watu wengine. Kwa hiyo wanajikuta wanabaki na maumivu ndani kwa ndani. Kama tarehe yako imeingia katika kundi hili la pili, basi ningependa kujua uwepo wako hapo chini katika comments. Kundi la tatu, hapa tunapata watu waliozaliwa tarehe 3, 12, 21 na 30. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa wapo rohoni sana na pia ni washauri wazuri sana kwa wengine. Huwa wana kiwango cha juu cha maarifa. Mara nyingi huwa wanafanikisha kile wanachopanga. Pia waliozaliwa tarehe hizi huwa wana uwezo wa kutengeneza pesa kwa kuwekeza na kuzizalisha. Sasa hapa ndo tunawapata wale watu wabobezi katika vikoba, vibati, michezo na kila aina ya uwekezaji. Wamebarikiwa sana kuwa na ustadi mkubwa wa mawasiliano ambao husababisha uhusiano mzuri na watu wenye mamlaka ya juu. Kama umezaliwa katika tarehe hizi za kundi la tatu, ningependa kujua uwepo wako hapo chini katika comments. Kundi namba 4, hapa tunawapata watu waliozaliwa tarehe 4, 13, 22 na 31. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa wana nia au malengo makali sana. Daima huwa wanajitahidi kufikia malengo yao na kutatua shida zao za maisha kwa njia ya tofauti sana, ambayo kwa upande mwingine ni ngumu pia. Watu hawa huwa ni wazuri sana katika mahesabu. Huwa wanatekeleza kile wanachopanga na kufikia malengo yao kwa njia ya ajabu sana. Hawa ndo wale watu tunasema wabishi. Yaani akiamua kukomaa na kazi yake, afe kipa au beki, ni lazima watahakikisha wanatimiza malengo yao. Na hata kama wakiona wanakwama au kuna dalili za kukwama huko mbele, basi watahakikisha kwa namna yoyote ile wanafanikisha kile walichokikusudia. Kama umezaliwa katika tarehe za kundi hili, basi nakuomba ujitokeze hapo chini katika comments ili tuweze kutambua uwepo wako. Kundi namba 5. Hapa tunawapata watu waliozaliwa tarehe 5, 14 na 23. Mtu yeyote aliyezaliwa tarehe hizi huwa ana furaha ya asili.
Yaani wana uwezo wa kujitengenezea furaha yao wenyewe. Wanaishi maisha yao kwa ukamilifu, wanapenda kubembeleza na kujichanganya na watu. Wanafanya sana kazi za kijamii, yaani kushirikiana na watu. Na mara nyingi marafiki zao huwa wanawaunga mkono. Watu hawa bwana huwa kamwe hawataki kuishi maisha ya kuajiriwa au ya kupelekeshwa. Huwa wanatamani wao wenyewe wawe mabosi wa maisha yao. Hapa ndo tunawapata wajasiriamali wengi sana. Pia utendaji wao katika shughuli zinazohusiana na biashara huwa ni mzuri sana. Watu wa tarehe hizi tafadhali sana naombeni mjitokeze kwenye comments. Kundi namba 6. Hapa tunawapata watu waliozaliwa tarehe 6, 15 na 24. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa hawataki kuwa wa kawaida, yaani hawataki kabisa kuchukuliwa poa. Daima huwa wanataka kuwa katika uangavu au kuonekana sana. Huwa wanatamani muda mwingi wakiwa peke yao na wanapenda kuwa na upekee katika mambo mengi kama vile mavazi, muonekano wa mwili na kadhalika. Yaani wanapenda kuwa unique. Maisha yao yamejaa anasa. Hali ya kifedha kwa watu hawa huwa ni nzuri katika maisha yao. Mara nyingi huwa wana connection kubwa au muunganiko mkubwa sana na wenza wao. Yaani wanakuwa na bondi ambayo ipo very very strong. Watu waliozaliwa tarehe hizi za kundi namba 6, tafadhali sana jitokezeni kwenye comment ili tuweze kujuana na kutambuana. Kundi namba 7. Hapa utawapata watu waliozaliwa tarehe 7, 16 na 25. Watu waliozaliwa katika tarehe hizi huwa wanafanya vizuri sana katika kazi zinazohusiana na utafiti, yaani yale mambo ya kitafiti tafiti. Wanaweza kuwa wasomi wazuri sana katika mambo ya kiutafiti, yaani kama wakisomea masuala ya utafiti basi watafanya vizuri sana. Wanaweka maisha yao ya kibinafsi katika usiri mkubwa sana, huwa hawapendi kabisa kujianika. Watu hawa huwa wana uwezo wa kutabiri kila tukio la maisha yao mapema. Huwa hawakati tamaa mapema na huwa wanajitahidi kutafuta vitu vya kufurahisha na wanakuwa tayari kupambana na ugumu wowote wa maisha. Watu mliozaliwa tarehe hizi, tafadhalini sana naombeni mjitokeze, watafiti wenzangu, mpo? Kundi namba 8. Hapa tunawapata watu waliozaliwa tarehe 8, 17 na 26. Watu hawa bwana, maisha yao huwa yamejaa vikwazo, lakini wanakuwa na uwezo wa kutosha wa kuvuka vikwazo hivi kwa urahisi sana. Watu hawa huwa wanapata matokeo mazuri ya bidii zao. Kiuhalisia huwa wanaweza kufanya kazi vizuri sana katika biashara. Akili zao, nafsi na nguvu zao huwa hawazielekezi katika uelekeo mmoja, kwa sababu inaweza kusababisha kupoteza uwezo wao wa kufikiri. Kwa hiyo wao huwa wanaelekeza katika uelekeo tofauti tofauti. Kama umezaliwa katika tarehe hizi, basi jua kabisa kwamba wewe ni imara, yani ni very strong person. Tafadhali sana na kuomba ujitokeze katika comments. Kundi namba 9. Hapa tunapata watu waliozaliwa tarehe 9, 18 na 27. Watu waliozaliwa tarehe hizi huwa wana hasira sana, lakini mioyo yao huwa ni laini sana kutoka ndani. Mara nyingi huwa wanakuwa na stress ambayo muda mwingine huleta migogoro. Kwa kawaida huwa wanakabiliwa na shida au matatizo katika maisha yao ya kitaaluma. Watu hawa huwa wanapenda kufanya kazi za kujitolea katika jamii. Hapa ndo utawakuta wale watu ambao wanapenda sana kujitoa, hasa katika misiba, sherehe na kadhalika. Pia watu hawa huwa ni viongozi wazuri na wana sifa nzuri za ujasiriamali ambazo ni asili yao. Watu wangu wa nguvu mliozaliwa katika tarehe hii, please please, naomba kujua uwepo wenu katika comments. Nawapenda sana.